Karibu sana.
Asante.
Watu wengi wanakufahamu kwenye mitandao, kwenye video zako za awali kabisa unakuwa na act kama kiziwi. Je, ni kiziwi kweli au sio kiziwi kweli? Au ile ni acting tu?
Mimi sio kiziwi kweli, ni uigizaji tu, lakini sometime kuna hiyo hali inanijia. Yaani nahisi kulingana na kuigiza kitu ambacho nakiigiza, kwa hiyo hiyo hali naona inaninyemelea, inanivaa. Yaani naweza nikaa nimekaa kwenye watu, mtu akaniita alafu nisisikie. Mtu akaniambia jambo lakini mpaka aniambie mara mbili. Sijui kwamba nina adapt au ni vipi. Ila imekuwa kwamba mtu anaweza akaniambia kitu mpaka aniambie mara mbili ndo namuelewa. Kwa hiyo nahisi labda kwa sababu naigiza sana kutumia hii aina ya kiziwi, inaweza ikawa ndo inanifanyia hivyo.
Na umeigiza huu ni mwaka kwa ngapi?
Tangia nimeanza kuigiza kiziwi, nimeanza 2018 mpaka mwaka huu 2023, ina maana 18, 19, 20, 18, 19, 20, 21, 22, miaka mitano.
Unaenda kama
Lakini kuna miaka miwili ambayo nilipumzika.
Okay.
Sikuweza kuigiza kiziwi. Kwa hiyo tuseme ni miaka mitatu.
Okay. Kwa watu ambao hujui jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Pascalia Francis Silanda. Hilo ndo jina langu halisi. Jina langu la sanaa naitwa Black Passy. Na sababu ya kuitwa jina hili la Black Passy ni mixing ya kala yangu na jina langu. Mimi ni mweusi, kwa hiyo nikaona nijiite Black. Mimi ni Pascalia, kwa hiyo nikaita jina langu kwa kifupi ni Pass. Kwa hiyo nikajiita Black plus Pass, unapata Black Passy.
Okay. Na katika kuigiza, tutazungumza maisha ya uigizaji na nje ya uigizaji, lakini kwenye kuigiza, umeigiza zaidi na unafahamika zaidi kama kwenye masuala ya kiziwi. Je, inakuwa ni rahisi au gumu kuchukua characters nyinginezo ambazo hazihusiani na hicho kitu cha kuact kama kiziwi?
Kuchukua karakta nyingine inakuwa ni kitu chepesi tu kwa sababu tunasema kwamba sanaa ni umbo lililosanifiwa na likaweza kusanifika. Kwa hiyo tuna msanifu kiziwi ili aweze kusanifika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefanya. It means kwamba hata ukinipanga kuwa daktari, tutamsanifu dokta ili niweze kusanifika kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Msanii yoyote ambaye ameshiba, yani sanaa imejishiba na anaelewa nyanja za sanaa, kitu chochote kile anafanya. Ili mradi tu.
Kuna ka clip kadogo ilikuwa sijui kwenye TV, nimekuja Tanzania, kalikuwa napita, ile ilikuwa sijui ni advertisement kwamba ni part ya sijajua kwamba ilikuwa ni part ya series yenu au ni movie au nini. Kuna daktari alikuwa sijui ni Muhindi sijui, ni kama Muhindi, alafu mgonjwa ni Joti.
Yeah.
Joti anataka atibiwe na wewe ndio wewe sijui ni nurse, sijui mganga, daktari wa kike anataka kutibiwa na daktari wa kike, anataka kutibiwa na mtu mwingine.
Okay. Okay. Sawa, nimekumbuka. Hiyo ilikuwa ni tamthilia. Ilikuwa inaitwa, nimeisahau jina kidogo. Ilikuwa inaitwa Mwantum, yes. Ilikuwa inaruka DSTV. Mimi niliigiza kama nesi. Joti aliigiza kama mtu fulani hivi machachari. Alicheza karakta zake zote tatu. Alicheza kama mzee, alicheza kama mdada Dakiboga.
Mzee mtata.
Yes, alicheza kama mvulana mdogo kwa sababu Joti ni mtu ambaye anabeba karakta zote hizo tatu. Zote, na hizo karakta mimi kwa kweli nampongeza sana kwa sababu atazeeka nazo. Kwa mfano, Joti hata uzeeni kwake bado ile hii karakta yake ya kuwa babu itaendelea na itadumu kwa sababu ndo atakuwa sasa ni mzee kweli.
Mzee kweli.
Kwa hiyo anaweza kucheza babu na bibi. Ikafa tu hii ya utoto kwa sababu atakuwa tayari age imekuwa go. Yes, kwa hiyo ile ilikuwa ni Joti ni mtu machachari, ana vitu vingi, ana mambo mengi, ana tamaa tamaa. Kwa hiyo kwamba akawa anataka kuhudumiwa na nesi mimi baada ya kumuona nesi kijana kijana fulani hivi alochangamka. Yes, ilikuwa ni kazi ya muda. Ile kazi ilifanyika nahisi kwenye mwaka 2018.
Okay, nimeona yani juzi juzi kama wiki imepita. Ilikuwa inapita kwenye TV, lakini haikuwa ni yani kwamba pale anaangalia alale sijui kwenye meza sijui mimi nataka mtu anitibu sijui nini, afu akashika kipengele.
Okay.
Nadhani kwa ni advertisement kwamba ya hiyo tamthilia nadhani.
Itakuwa.
Lakini vile vile unavyomzungumzia Joti ni kwamba sio tu hapa, ni kwamba mmesha act kazi mbalimbali sana nyingi na Joti. Kwa nini una act zaidi na Joti na sio wasanii wengi wengine wa comedy?
Naigiza, sio kwamba naigiza zaidi na Joti, naigiza na wasanii wa comedy wengi tu tofauti tofauti, isipokuwa Kazi ambazo nafanya na Joti ni kazi ambazo zinaenda kwenye mitandao kwa haraka na kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu akaunti yake ni kubwa, ina mashabiki wengi, Joti ana mashabiki wengi. Ukifanya naye project lazima project iende. Pia nafanya kazi na Haji Salum almaarufu kama Mboto, na yeye pia nafanya naye kazi na kazi zinakuwa zinaenda.
Yeah.
Nafanya kazi na watu tofauti tofauti na comedian tofauti tofauti. Isipokuwa tu kazi nyingine zinakuwa zinaruka kwenye TV, na kitu kikisharuka kwenye TV ina maana kuja kukipata labda kwenye hii mitandao ya kijamii inakuwa labda ni mtihani. Mara nyingi tu inakuwa kazi za kwenye TV tunachorusha kwenye mitandao ya kijamii inakuwa ni promo. Lakini tunafanya kazi sana na watu wasanii tofauti tofauti.
Okay. Changamoto ni zipi ambazo katika sanaa ya uigizaji?
Changamoto ni zipo changamoto tofauti tofauti. Tunakutana na vitu vingi kwa sababu kwenye maisha kitu chochote kile kina changamoto.
Yeah.
Hata isingekuwa sanaa ungekuwa na changamoto.
Yeah.
Sometime unaweza ukaenda location ukaambiwa uwai, unashuti asubuhi sana, ukajidamka saa 10 ukaambiwa tuwai lile jua la adhuhuri lile. Ni adhuhuri sijui, mnawahi hilo jua kile kijua chekundu, alafu unashangaa unaweza ukafika saa 11 uko seti, labda crew hawajafika bado, au crew amefika lakini kuna cast bado hajafika, amewadondosha, ukajikuta unaweza ukakaa mpaka yes.
Au mvua imenyesha.
Kwa hiyo mpaka giza linaingia hujashuti hata sini moja. Mpaka mnaondoka mnarudi nyumbani hujashuti hata sini moja. Hiyo ni changamoto. Pia tunakutana na changamoto za mvua kunyesha, unakuta mna sini za nje, mvua inanyesha mnashindwa kushuti. Sio kwamba tunashindwa kushuti, kwamba tunashindwa ku nini? Tunashindwa kwa sababu ya continuity. Na pia hatuna production nzuri. Wenzetu huko hata kama mvua inanyesha wanaendelea kufanya kazi. Wanajua namna wanazofanya, labda wana vitu ambavyo kwa ajili ya kuzuia mvua juu, sio kumzuia Mungu kwa sababu huwezi kumzuia Mungu.
Yeah.
Isipokuwa kuzuia, labda wana vifaa kama jinsi ambavyo sisi tuna vitu vya kuzuia jua. Jua likiwa kali sana, kuna vitu kuna madude meupe hivi yanafungwa juu kwa ajili ya kuweka ili iweze kupatikana picha nzuri. Kwa hiyo naamini wenzetu wana vitu kwa ajili ya kuzuia mvua na character, wakaweza kufanya kazi yao katika hali ya usahihi. Lakini sisi hatuna. Tuna changamoto pia ya umeme. Mnaweza mkaenda location mkakuta umeme hamna, mkashindwa kuvuta umeme labda kutumia generator kwa sababu generator lina makelele. Na sisi kazi yetu haihitaji kabisa kelele, inahitaji hali ya utulivu. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine pia unaweza kukuta umefika location, mtu ambaye character mwenzako mnashuti wote labda amesahau continuity, tuseme mfano wigi, tuseme sijui mfano kitu gani. Ndio maana mimi sipendagi kutumia vitu vingi kwenye kushuti, iwe rahisi kukumbuka.
Yeah.
Yeah, napenda kutumia nywele zangu mwenyewe natural, napenda kutumia kucha zangu mwenyewe natural. Ili vitu ambavyo najua muda wote niko navyo, sio kitu cha kuvua nyumbani. Yes.
Kwa kipindi kirefu kuna kipindi ambacho kwanza Nigerian movies zilitawala zaidi. Obviously soko la Bongo Movie likapata wakati mgumu, lakini vile vile tuliona competition kina Kanumba enzi zile wanafanya na majamaa wa Nigeria watu gani. Miaka vizidi kwenda mbele, yes, tunaona wengine kwenye tamthilia wanakuja tu kutoka Ghana, sijui wanakuja hapa, lakini kuna ili soko la Uturuki, hizi tamthilia za Kihindi ambazo wenyewe kweli ni heavyweight, high budget, high quality, wanazitafsiri kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Na kuna zingine za kutoka South Africa, sijui kutoka Southern Africa. Competition yake inakuwa namna gani kwa wasanii wa Bongo Movie au just entertainment au yani comedy kwa ujumla au movie series, inakuwaje compete na kitu kimetoka Uturuki chenye high quality, wameweka tu sauti ya Kiswahili hapa, na wakati wewe budget yako sijui mnafanya movie budget milioni ngapi, lakini mnapambana vipi na hilo soko la nje?
Sisi kipindi ambacho hizo movie zimetawala sana ni kwa sababu kulikuwa na nafasi. Kulikuwa na nafasi kwa maana ya vipi? Asilimia kubwa ya maproducer walikuwa na produce movie ambazo zinaenda TV station. Kwa hiyo producers wengi walikuwa hawa produce movie kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa CD kama jinsi ilivyokuwa Steps nyuma. Alafu pia masoko mengi yalikuwa yamekufa, lakini hii haikuwatikisa wasanii bali iliwapa nguvu na iliwainua zaidi.
Yeah.
Nasema iliwainua zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii waliweza kupata nafasi ya kufanya series. Kwa mfano, movie inaweza ikawa na character labda tuseme 8, 9, 10, lakini series inaweza ikawa na character hata 200. Ina maana character 200 ni kuweza kuwapa ajira wasanii wengine pia ambao ni wapya na wa zamani ambao walikuwa wamekaa nyumbani na wasanii ambao bado walikuwa wanaendelea kulikamatia soko. Kwa hiyo hiyo kwa nafasi moja au nyingine imeweza kutupa nafasi. Kwa mfano, mimi nimefanya clip Nimefanya hizi nanili na kuwa naziweka YouTube. Naziweka YouTube, lakini sababu ya mimi kuziweka YouTube nimeweza kupata nafasi ya series, lakini kumbuka huko nyuma series hazikuwepo kabisa. Lilikuwa ni swala tu la movie. Na pia swala la movie ilikuwa unakuta producer au mtu ambaye ni inakuwa ni masoko. Sasa kwa mfano haya masoko yanayojulikana, sijui masoko gani, masoko gani, soko linakwambia kabisa namhitaji mtu fulani, namhitaji mtu fulani. Kwa hiyo ule mfumo ulikuwa unawanyima uhuru watu wengine kwamba ni lazima ujulikane ili uweze kupata hiyo nafasi.
Kutoka.
Je, utajulikana vipi ikiwa hujapewa hiyo nafasi? Kwa hiyo waliokuwa wanalishikilia soko walibaki kubaki kuwa hao hao. Ikitokea amepata mtu nafasi, basi amepata mtu nafasi mara moja sana au mara chache sana. Kwa hiyo waliokuwa wanajulikana walibaki kuwa wao, wasiojulikana wamebaki kuwa hawajulikani. Kwa mfano, tunaweza tukaizungumzia Uber. Angalia Uber. Kina Kibibi before Uber walikuwa hawajulikani, lakini Uber imeweza kuwapa nafasi na imeweza kuwafanya wajulikane zaidi. Umeona?
Ndio.
Kina Tima wameweza kupata nafasi zaidi. Hatukuwahi kuwaona sehemu. Hata kama tuliwahi kuwaona basi hatukuwahi kuwazingatia. Tumekuja kuwazingatia kwenye movie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya soko la series ziliweza kuja kufanya nini? Kuinuliwa. Kwa hiyo soko la movie halikutudondosha sisi, bali lilitupa nafasi nyingine zaidi ya wasanii wanaojulikana na wasiojulikana ili kuweza kuchipua na kuona vipaji vyao. Kwa hiyo pia tumepata nafasi ya kuona vipaji vingi sana vya wasanii wapya. Sasa hivi kuna wasanii wengi wapya ambao wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi vizuri kwa sababu ya hizi series. Kwa hiyo soko lao lilivyokuja, hizi series za kutafsiriwa sijui za nini hazikututingisha bali zilitupa moyo. Alafu pia ikumbuke hata tukiacha katika flavor ya lugha yao bado haileti ladha mpaka sisi tuweke sauti zetu.
Ndio.
So sisi ni the best.
Kuna kitu kingine ambacho huwa kinaudhi baadhi ya mashabiki. Kwa mfano, unaandaa movie au hiyo ni series, lakini vitu vingine kwenye uhalisia havipo mpaka sasa. Mimi siangalii Bongo Movie, kuna watu wanasema hivyo. Unakuta kwamba jambazi anaingia ndani anavua viatu, au ile ni kwamba jini anataka kuvuka barabara anaangalia kushoto na kulia asigonge na gari. Unaona? Sasa wewe jini si jini. Kuna vitu vya namna ile pale vidogo vidogo ambavyo sijui ni mistakes ambazo kutokana kwenye anaandika ile story au ni mistakes ambazo kwenye madirect. Nyie mnavyokuwa mnaandaa hizi movies, team yenu huwa mnaangalia baadhi ya vitu vya namna ile pale, au kitu kingine ambacho ni more common, I mean, sio sana, lakini kuna watu wengine wanavyokuwa wanaongea bado wanakuwa wanaongea kama anasoma. Unakuja lini? Unaona, bado kuna watu, sio wote, wapo wachache wanafanya namna ile pale. Nyie mnafanya vipi kuondokana na makosa madogo madogo ya namna ile pale, ili movie ikitoka au ni series ikitoka, mtu asiweze kuangalia mambo ya namna ile pale? Unakoroga sijui sumu, unajaribu kuonja mwenyewe hufi, afu anampa mwingine anaonja, anakuja anakunywa mwingine anakufa. Mnaondoa vipi makosa madogo madogo ambayo ni technical yanaweza kumfanya mtu asiangalie tena movie yenu?
Okay. Hiyo ni swali ambalo ni halihusu zaidi msanii, linahusu director pamoja na tuseme mwandishi, au ndo watu ambao wanaweza kusimamia hicho kitu kwamba wanaweza kusolve vipi kitu hicho, kwa sababu kwa mfano mimi ni msanii, nikiwa set, director akaniambia unatakiwa ufumue nywele this time kwenye hiyo scene, uonekane ukifumua nywele, namsikiliza director wangu anachonielekeza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio makosa ya msanii, ni makosa ya director. It means kwamba hili ni swali la madirector pamoja na waandishi kwamba kwa nini hivi vitu.
Lakini vile vile wewe kama unaye act, mfano mimi uniambie bwana wewe jambazi ukiingia humu ndani vua viatu. Sasa jambazi havui viatu, yani uhalisia yani. Mkuu wa majambo ni mbabe. Unaona sasa kwa nini unavua unaona? Kwa hiyo naambia sawa, lakini movie yao, lakini vile vile wewe una brand yako. Kwa sababu in the end kwenye tutakapokuja kuangalia kwenye nani, kwenye Instagram vile clip vidogo vidogo tutakucheka wewe. Hatutamcheka pole. Wachawi wa mikoani kwenu kwa nataka kuloga wewe. Kwa hiyo ni kwamba baadaye hizo viclip vikienea hivyo tutakucheka wewe na sio director. Kwa hiyo kipindi fulani, yes, wale wanaoandaa zile script writers inabidi waangalie vitu vya namna ile pale, kuondokana na hizo changamoto ndogo ndogo, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatafuta kwa sababu justification, kwa nini siangalie hizi movie na naipata, ukinikuta siangalii tena.
Sawa, mi nadhani kama hilo swala la jambazi kuvua viatu imewahi kutokea mara moja tena zamani sana. Yes, ni kosa imetokea zamani sana na sidhani haikuwahi kujirudia. Haikuwahi kujirudia. Kwa nini? Kukosea ndo kujifunza. Tusikubali makosa yetu pale tunapokosea. Tukikosea na mtu akituambia umekosea, tukubali. Tuwe watu wa kukubali matokeo.
Kuna moja niliona Alipigwa mtu, alipigwa risasi. Obviously zilikuwa ni sini ziko siku hizi wanapiga mpaka risasi. Apigwa risasi alikuwa bwana boda boda akaipaki chini, afu ndo anaenda kudondoka tia amekufa. Akasema basi jamani. Sasa kama za zile movie za Kihindi zile.
Huwezi jua amegongwa sehemu gani. Je, kama amegongwa kwenye moyo.
Yaani anaenda kupaki kwa sababu anapaki pikipiki chini. Ah, we.
Labda amegongwa kwenye moyo, mshtuko.
Biringita chini na pikipiki iliachia huko. Sasa anaenda kupaki pikipiki kwanza, anaiweka chini ili asiharibu pikipiki aliyotumia kuwazima. Yeah,
Na pia na swala la budget, kwa sababu bado hatujakuwa vizuri kwenye uchumi wa budget kwa ajili ya kuandaa hizi movie pamoja na tamthilia, hatujawa vizuri zaidi kwenye uchumi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mwanzo unakuwaga ni mgumu kila siku, kwa sababu tulipotoka sipo tulipo sasa hivi. Sasa hivi tulipo tupo kwenye nafasi nzuri tofauti na tulipotoka mwanzo kabisa. Zamani watu walikuwa wanatumia divu huko kushutia, lakini sasa hivi ukimwambia mtu swala la divu unaona kabisa unamchanganya. Kwa hiyo naamini kuna vitu vinabadilika na kuna vitu vitabadilika na kuna makosa yatarekebishika, lakini mimi kitu ambacho ninaamini Tanzania tuna wasanii wazuri, tuna waigizaji wazuri, tuna character wazuri, tuna vitu vizuri. Yaani tuna vitu vizuri na Tanzania anaigiza kitu ambacho kiko kwenye uhalisia, a pretend kwamba sijui nini.
Uhalisia.
No, yani sisi tunaongea like sisi, yani sisi
Kumbuka unazungumza kama msanii, sometimes unaenda kwenye comedy uhalisia, lakini kuna wale wengine anataka kuact hapa afuata mfanye ni J-Lo. Wapo namna hiyo hapo.
Wapo wa namna hiyo, lakini sio wengi. Soko la sasa hivi hata ukichunguza halina hao watu, limewatupa na kuwaweka pembeni. Kwa hiyo sasa hivi Irene Uwoya atabaki kuwa Irene kama Irene, kwa sababu Irene huwezi ukasema Irene labda anaongea sijui kama Beyonce sijui kama nani. No, Irene ile ni voice yake. Hata ukimkuta kwenye maisha yake halisi ndio voice ambayo anaitumia. Ukimkuta Wema hata kwenye maisha yake halisi, kwa mfano tuseme kuhusu Wema, tangia ameanza kuigiza mpaka sasa hivi ile ndio voice ambayo tunamsikia. Kwa hiyo angekuwa ni mtu wa kuchange, labda ana pretend voice, tungemwona amebadilika, amebadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo Ndombango Misayo ambaye ni Tia tunamwona na voice yake ile ile ya Kibantu, mimi naipenda sana.
Yeah.
Ndio voice anaotumia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi kuna vitu atu pretend, atu overact, tunafanya uhalisia, tunafanya kile kitu ambacho yes.
Upande mwingine katika wewe kama msanii, kuna msanii gani wa Tanzania ambaye wewe binafsi unapenda siku moja ufanye naye kazi? Na kwa nini? Ambaye hujawahi kufanya naye kazi?
Mimi msanii wa kike wa kiume na
Yoyote yule. Taja wa kike na wa kiume.
okay.
Ambaye hujawahi kufanya naye.
Ambaye sijui kufanya naye kazi, okay?
Yeah. Kabla hujataja, ambaye hujataja usikasirike. Kwa sababu kuna mtu mwingine mbona kunitaja mimi? Anaweza kuibua bifu. No. Hii ni swali la hatujaandaa hii interview, ni over the head na kuuliza tu kwa mtu asije akaanza kulaumu. Kwenye interview kunitaja mimi akaanza kumind ya.
Okay. Mimi kwenye upande wa industry napenda sana kufanya kazi na watu wawili ambao bado sijawahi kubahatika kufanya nao kazi. Napenda sana kufanya kazi na Mona Lisa na pia napenda sana kufanya kazi na Tea ambaye ni Ndombango Misayo. Hao ni watu ambao natamani sana kufanya nao kazi sana.
Kwa nini?
Yes, nimemsahau mmoja. Napenda sana, natamani sana kufanya kazi na Auntie sana.
And Ezekiel.
Yes, natamani sana kufanya kazi na hao watu watatu. Sijui kwa nini natamani kufanya nao kazi. Na pia yani hata ukiniambia yes, ni Wakongo kwenye game, ni wana good perform, wana perform vizuri.
Wale ni Wakongo kwanza katika game, katika level nyingine. Yeah.
Yani mimi napenda kazi zao. Alafu pia licha ya kupenda kazi zao, sio kwamba natamani hizi kazi kufanya nao kazi ambayo labda sijui mmetoka sijui ofisini, sijui mmerudi, mbona sijui bebi wako anafanya vitu gani, sijui nini. No, natamani kufanya nao kazi hizi za Kiafrika.
Yeah.
Yes, yani kazi fulani hivi yenye ujumbe.
Kwa sababu wale pale mfano kama Mona Lisa kina nani kina Tea walikuwa wenyewe kina Kaole, kwa hawakuwa, unajua sisi kuna wasanii yani wanaibuka kama msanii lakini hakutokea kwenye mangoma sio marude gani, kwa wale walifanya hivyo vitu, kwa hiyo inawasaidia kuwa na uhalisia zaidi kwenye baadhi ya vitu vinginevyo.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ukitoka kwenye masuala ya usanii katika hali ya kawaida, maisha yako binafsi unafaidika vipi au unaona changamoto gani unavyokuwa msanii? Ukipita mtaani expectation kwamba lazima uwe na gari labda uwe na bajaji au uwe na kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba msanii wengine wana act mpaka wana act ni ujinga kwamba hii kiatu nimenunua milioni 5. I mean, let's be honest. Unaona ni kwamba inabidi ule uonekane ni ujinga sasa.
Kwa nini yani wewe kama wewe, sababu wewe hufanyi hivyo, lakini maisha ya usanii yanakusaidia vipi au yanakuathiri vipi au yanakuforce vipi wewe maisha yako ya kawaida katika mazingira hayo?
Kwanza kabisa mimi yani asiri sana nakutana tu na changamoto ndogo ndogo ambazo naweza kuzi handle. Lakini changamoto ambayo nakutana nayo ambayo huwa nashindwa kabisa kuihandle ni changamoto ya mtu kuninyenyekea sana, eti kwa sababu mimi ni msanii, mtu anakuona hii sijui ni yani anakunyenyekea ile sana. No, mimi sio Mungu. Unajua mimi ni msanii tu, ni mwigizaji. Mimi sio malaika, mimi sio sijui nini. Na mimi ni mtu, yani mimi ni mtu tu kama wao. Waoneshe upendo, tupige story, kama ni picha tupige picha, tufanye nini, lakini ile ya kuninyenyekea kupita kiasi siipendi. Yaani siipendi, sipendagi kabisa mtu aninyenyekee kwenye maisha yangu. Hiyo ni changamoto ambayo mimi kwangu naonaga ni changamoto. Kuhusu hivi vitu vingine kwamba sijui mimi ni mtu ambaye niko free na maisha yangu, kwa sababu sehemu ambayo nayoishi ndipo nilipokulia, ndipo niliposoma nursery, primary, secondary, ndipo ninapoishi mpaka sasa hivi. So jamii ambayo inanizunguka ni jamii ambayo inanijua tangia nikiwa mdogo. Hakuna mtu akunishangaa kwa sababu eti ninaigiza, ni mwigizaji. No. Ni watasema tu mtoto wa Silanda ni anaigiza yeye, basi wamemaliza hivyo. Ni tofauti na ningesema labda naenda kuishi sehemu nyingine, labda naenda kuishi sijui Tegeta, Sinza, ndo angekuwa ananishangaa sana kwa sababu kwanza ni mwigizaji, alafu pili hawajanizoea, yani hawajakuwa na mimi, sijakuwa kwenye mazingira yao. Lakini napoishi mimi nimekuwa kwenye mazingira yao. So kila mtu ananijua.
Mara ya kwanza kabisa wewe kama wewe kujiona kwenye TV ilikuwaje? Yaani umerekodi unajiona kwenye TV pale ITV au sijui DSTV sijui ndio sijui ya kwanza ulionekana, achana mambo ya YouTube haya, kwenye TV.
Mara ya kwanza kabisa mimi kuonekana kwenye TV nilionekana kwenye movie moja hivi ilikuwa inaitwa nanilia Nyama ya Mwanangu. Niliigiza kama mchawi, binti mchawi, yes.
Kamati ya roho mbaya yenye mwenyekiti huyo.
Nikaigiza, yes. Boyfriend wangu alikuwa ametoka mjini, ile tabia ya wanaume ile nenda kuoa kijijini kwetu, wanawake wa mjini hawaeleweki.
Nakawa mchawi.
Yes. Ina maana akaja kijijini akanipenda mimi, lakini mimi na mamake wote tulikuwa ni wachawi. Na mamake alikuwa ishatoa kila kitu, amebakisha huyo mtoto tu ambaye ndio huyo kaka ambaye ni boyfriend wangu. Alikuja kunitongoza tukiwa kijijini, na yeye alivyokuja kijijini kutembea akaniona, akanipenda, akamwambia mamake anataka kunioa. Mamake mpaka alipaliwa, kwa sababu mimi kwenye iko chama nilikuwa ni
Ulikuwa memba mkubwa.
yaani ukitoka mkubwa Jesus, ukitoka mkubwa ndo unafuata mimi. Kwa hiyo sasa nikawa yani yule mama hana cha kunifanya, kwamba ni mtoto mdogo sana kwangu. Nakumbuka kuna sini moja tulikuwa kisimani, nikamwambiaje kwamba nje, yes, nje ya nini sijui, nje ya nini wewe ni mkubwa, lakini ndani ya mamlaka mimi ni mkubwa kwako, kwa hiyo huna chochote kile cha kunifanya. Mwanao nitamchukua na nitamtoa vile vile. Yule mama nakumbuka tu, mimi nilifanikiwa mpango wangu, lakini kwa sababu kuna Mungu aliyetuumba na nguvu ya Mungu lazima idhihirike, kwa sababu sisi tunafanya sanaa kwa ajili ya kuelimisha jamii. So lazima tuoneshe kwamba watu wanafanya hivi, lakini kuna utukufu wa Mungu ambao upo hivi. So utukufu wa Mungu ulionekana na ulijidhihirisha, ikiwa kabisa ni dakika ya mwisho kabisa, yule kaka tayari amekwisha kwisha. Mungu alikuja akaonyesha utukufu wake, yule kaka akaweza kurudi kwenye ubinadamu wake wa kawaida. Yes.
Na hiyo movie watu mtaani wa kukuogopa?
Hey. Nilikuwa naitwa nani ile movie? Nimesahau jina. Sijui nilikuwa naitwa nani? I say hilo jina ndo nilikuwa naitwa mtaani.
Kwa sababu mimi binafsi kama sijakosea alikuwa Bi Hindu ameshafariki.
Nani?
Bi Hindu bado yupo ameshafariki.
Bi ndo amefariki.
Si ndio yule ambaye kila mtu alikuwa anaita mchawi. Yaani mpaka ukimwona tu hapo kuna kitu kinatokea hapa.
Ah, no, huyo alikuwa Mwenda.
Alikuwa ni Bi Hindu ni nani? Bi Mwenda yeye.
Yes.
Huyo Bi Mwenda alikuwa kila ukimwona mchawi. Yaani ni mazingira kademi kutana lazima nimuogope.
Na ndo kwenye hiyo movie Bi Mwenda alicheza kama mrithi wa bibi yangu.
Oh.
Yaani bibi yangu baada ya kufariki ina maana alimkabidhi Bibi Mwenda. Kwa Bibi Mwenda mimi akawa ananilea kama mjukuu wake. Mume wake alikuwa Mzee Msisiri. Kwa hiyo mimi wasiri wangu ni Mzee Msisiri. Kwa hiyo akitoka Bibi Mwenda kwenye chama,
Ndio kuja wewe.
hapo anakuja Mzee Msisiri. Kwa hiyo ilikuwa ni movie nzuri yenye kuelimisha jamii, kuwahimiza vijana ambao wanakimbilia mimi sio mjini, naenda kuoa kijijini. Unaenda kuoa kijijini mke wa kutafutiwa, unaenda kuoa kijijini mwanamke ambaye humjui tabia yake, huyajui mazingira yake, hujui chochote kuhusu yeye, unaenda tu kukurupuka, usikilizi wakubwa anakushauri kitu gani, wewe unakurupuka tu kwa sababu umempenda ni wa kijijini. No.
Kila mtu ana vitu vyake. Kwa hiyo angalau hata wa mjini ambao wanasumbua, ambao ni kichwa maji, watu wanasumbua balaa, kuliko wa kijijini ambao hujui background ya maisha yake. Ni kwa sababu tu mzee fulani amekwambia muoe sijui nini. Kwa nini mama yako au baba yako akwambia umuoe? Unaambiwa na mzee fulani, unauziwa mzigo wa mavi kwenye gunia.
Na ni kweli umebeba ndio mwenyekiti wa wachawi.
Kwa hivyo vitu vipo kwenye maisha ya kawaida. Ni kusali sana. Tunatakiwa tusali sana.
Wewe umesha kufanya featuring na msanii kutoka nje ya Tanzania?
Msanii kutoka nje ya Tanzania nimewahi kufanya kazi na, si mkumbuki jina lake, lakini walikuwa wametoka Kenya. Kuna series tulikuwa tunafanya. Tulifanya ile series tulikuwa tunafanyia Tanga. Kwa hiyo tulikuwa wasanii wa Tanzania tulikuwa kama wanne hivi sikosei. Ilikuwa ni series, character wote waliobaki walikuwa wanatoka Kenya.
Okay.
Yeah.
Na katika movement za kuact na maisha yako binafsi au mengine, kwa sasa hivi ukijiangalia unataka ufike wapi katika either maisha yako binafsi au na kwenye acting kwa ujumla wake?
Kwa sasa hivi kwa kweli natamani kupiga hatua zaidi ya hapa nilipopiga. Natamani kutafuta pia vijana wengine wenye kipaji kwa ajili ya kuonesha kipaji chao kama mimi jinsi ambavyo niliweza kuonesha kipaji changu, aidha kupitia YouTube au kupitia kitu kingine kile chochote. Kwa mfano nina rafiki yangu mmoja hivi, yeye ni anaongea sana, anaongea, ana mdomo sana, yani sana. Kwa hiyo nikawazaga nikasema okay, rafiki yangu huyu ana mdomo. Huu mdomo wake tunaweza tukautumia vipi? Kuigiza ajui, lakini ana mdomo. Nikasema okay, huu mdomo wake tunaweza tukautumia vipi ili naye aweze kupata chochote kitu. Nikaweza kumwandikia hizi clip hizi, nikamwandikia tofauti tofauti, akafanya. Hajui kuigiza, lakini kulingana na kile alichokifanya, sasa hivi anakula zake hela. Kwa hiyo haijalishi, si kwamba tunafanya kitu ili kuweza kurudisha wema au kurudisha faida. No. Tunafanya vitu ili vionekane kwenye jamii. Kwa sababu mimi hata nisipopata chochote kile, ila end of point ni kwamba mtu aliyetengeneza hii idea ni nani? Ni Passy. So huwezi kujua mimi inaweza ikanifikisha wapi. Kwa hiyo natamani sana kujitoa kwenye jamii kwa vitu vingi sana. Natamani sana kusaidia watoto yatima, natamani sana kusaidia watu wasiojiweza, natamani sana kuwasaidia wazee, natamani kufanya vitu vingi, ila vitu vingi ambavyo ninavyotamani kufanya katika hivyo sana sana ni katika kusaidia. Kwa hiyo namuomba sana Mungu, naamini kuna muda utafika, kuna hatua itafika, nitaweza kurudisha shukrani zangu kwenye jamii.